Ni yule ambaye sio kile unachokileta mbele yake anakunywa. Kuna mtu ananielewa? Yaani ukikuta mtu ambaye amekuwa ni mnywaji mzuri wa pombe, sio chochote unachomletea anakunywa. Wale ambao unakutana nao ambao chochote ukileta anakunywa, au sio wanywaji, au ni wale okota okota. Leta gongo anakunywa, leta budhaa anakunywa, leta dengelo anakunywa, leta sisha mkwale anakunywa, leta banana, yaani wale ni wale okota okota. Lakini maana yangu mimi nini? Katika maisha ya Mkristo ni vizuri ukajua unakula wapi na unakula nini. Inakusaidia katika kujijenga. Naona sawa sawa. Swali lako ni swali ambalo kama ulivyosema nje ya somo, lakini ni misemo. Yaani tunasema huo ni msemo wa Kiswahili, na ni msemo wa Kiswahili unaomaanisha ya kwamba mara nyingi katika ubinadamu tunaokuwa nao wanasema chema hakidumu. Sasa sijui inakuwaga ni mithali, zinakuwaga zinaitwaga nini? Ni mithali eh? Ni mithali. Lakini ukitafuta tafsiri nyepesi ya hilo neno, maana yake ni hii: chochote ambacho kinaonekana kuwa kizuri, haijalishi umekaa nacho muda gani, kikiondoka bado unaonekana kuwa mhitaji wa hicho kitu. Ndio hiyo, ndio maana ya hicho. Naeleweka eh? Ndio maana utagundua kitu kimoja. Unaweza kukuta hapo ulipo au mimi hapa nilipo, naweza nikawa ni mzee wa miaka 80. Alafu unakuta mama yangu mimi labda naye yupo ana miaka labda 98. Alinipata mimi labda akiwa na miaka 18, si ndio eh? Alafu unakuta mama yake mama yangu, kwa maana ya kwamba bibi naye yupo ana miaka labda 127. Alimpata mwanae pia akiwa na miaka 20 au miaka kadhaa. Sasa unajiuliza hivi, yaani bibi akifariki, namna atakavyolia mama ni tofauti na atakavyolia mimi. Unanielewa? Yaani mama, mimi naona jamani bibi naye sasa miaka 127 kweli tunamtukuza Mungu. Amen. Ukienda kwa mama yake hamtukuzi Mungu kwa hiyo miaka 127. Kwa mama yangu sasa, kwa mwanae hamtukuzi Mungu kwa hiyo miaka 127. Badala yake analia sana tena sana, anaondokewa na mama. Unajua kwa sababu gani? Kwa yeye bado anajiona nina haki na mama yangu na bado namuhitaji, hata kama angekuwa amekaa 100 na miaka 150 bado namtaka. Kuna mtu ananielewa eh? Kuna mtu ananielewa eh? Lakini hiyo inatokana na nini? Inatokana na kwamba huyu mama amekuwa na ukaribu na mama yake ambaye kwangu mimi ni bibi. Na inawezekana mimi sijawa na ukaribu na huyu ambaye yeye anamuita mama, mimi namuita bibi. Mimi nina ukaribu na yeye. Umeeleweka hapo eh? Chema haina maana kwamba ukiwa mwema unakufa, hapana. Haina maana kwamba tukifanya mambo mazuri, yaani kwa kweli utaondoka muda sio mrefu, kwa hiyo jitahidi kuwa mbaya, hapana. Ukirudi kwenye kiimani, Biblia inasema wabaya ndio hawadumu. Kwa nini? Anasema heshimu baba yako na mama yako upate heri na miaka mingi. Tunakwenda sawa sawa. Sasa ngoja tusome hapo kaandiko ka Wakorinto, alafu nimalizie hapo na Mungu wa mbinguni awabariki. Tusipoteze lile somo. Unajua tukiongea muda mrefu na wakati kuna somo limepita, tunakuwa hatucheui lile somo, tunacheua vitu vingine ambavyo naeleweka hapo eh? Yaani ukila makande alafu baadaye tukakufahamisha maziwa, mwisho wa siku unacheua maziwa wakati umeishwa makande. Sasa tusije tukakuta watu wanaondoka na mambo ya maswali, wameshasahau somo hata walijifunza nini, na ilikuwa ni somo zuri la baraka. Wakorinto wa kwanza 3 anasema, maana sisi tunafanya kazi pamoja na Mungu, ninyi ni shamba la Mungu na ni jengo la Mungu. Kwa kadri ya neema ya Mungu niliyopewa mimi, Kama mkuu wa wajenzi mwenyewe hekima, naliweka msingi na mtu mwingine anajenga juu yake, lakini kila mtu na aangalie jinsi alivyojenga juu yake. Maana msingi mwingine hakuna awezaye kuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo. Lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huo dhahabu au fedha au mawe au thamani au majani au manyasi, kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri, maana siku ile itaidhihirisha, kwa kuwa yafunuliwa katika moto, na ule moto wenyewe utaijaribu kazi ya kila mtu ni ya namna gani. Kazi ya mtu iliyojengwa juu yake ikikaa, atapata thawabu. Kazi ya mtu ikiteketea, atapata hasara, ila yeye mwenyewe ataokolewa, lakini ni kama kwa moto. Nimesema andiko hili kutokana na kile ambacho alikuwa anakieleza mwalimu. Yaani ile andiko lina support kile alichokisema mwalimu kwamba hizi kazi tunazozifanya, tunakwenda sawasawa, kinachosababisha kazi idumu inategemea imejengwa juu ya msingi wa nani. Ndio maana ametoa mfano ambao uko hai sana. Sio ukasema eti oh, anayetoa magari ni Mungu tu. No, shetani anatoa magari jamani. Tunakwenda sawasawa. Usije ukasema oh, jamani, mtu ukiona amejenga ni ujue tu ni Mungu, yani hakuna tofauti na Mungu.